Ya kutoa tuzo ya mafanikio katika siasa, niseme maneno mawili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mabalozi, manaibu katibu wakuu, Mheshimiwa dada yangu Stella Ikupa, mbunge na naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge mlioko hapa na wote. Dr. Regnald Mengi, jambo analolifanya jana, leo na kesho, na Mwenyezi Mungu amuendelee kumjalia kufanya hivyo, ameweza kudumisha, kutetea na kulinda utu, heshima na haki msingi ya watu wenye ulemavu. Sio binadamu wa kawaida kufanya hivyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuweza kulinda, kutetea, kudumisha utu, heshima na haki msingi za wenye ulemavu. La pili, kwa wale wenye ulemavu wa nje, yaani wa mwili wa mwanadamu, ulemavu, walio wengi tuliamua kuwaita wale ambao wana ulemavu labda wa viungo kana kwamba hawajakamilika. Hapana. Binadamu yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ana heshima, anahitaji utu na amekamilika kwa ndani. Kwa hivyo sisi ambao tunajiona tumekamilika kwa nje, kwa ndani tuna ulemavu wa hali ya juu sana, hasa wa kifikra. Na sasa ili tukibadilisha fikra zetu, tukajenga misingi iliyo imara, na waheshimiwa wabunge nimeona hapa marafiki zangu, akiweko dada yangu Amina Mollel na akiweko rafiki yangu James Ole Millya wa jina, tukiweza kubadilisha fikra zetu, na dada yangu Stella Ikupa atakubaliana nami, tushiriki sote kwa pamoja, tubadilishe fikra ili tuwawezeshe hawa wenye ulemavu, ili jamii hii iweze ikastawi na kufika sehemu ambayo Makamu wa Rais na huruma alionayo na mkuu wetu wa mkoa, wote kwa pamoja, bila kuangalia tofauti za aina yoyote na madhehebu yetu ya dini, ili vipaji vyao walivyopewa na Mwenyezi Mungu vya ndani wavitumie kwa kuifanya Tanzania yetu iwe mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia Regnald Mengi afya njema na familia yake na wote, ili aweze kuwa kielelezo sahihi na fikra zake ziweze zikaishi jana, leo na kesho. Mwenyezi Mungu akubariki sana mzee wetu Mengi. Sasa nimepewa kazi ya tuzo ya mafanikio katika siasa wanawake. Nadhani wamesha display. Sasa kwa bahati nzuri nimefanikiwa kuwa na rafiki yangu hapa na dada yangu ameshajielewa, Mheshimiwa sana Amina Mollel. Karibu sana.
Makofi kwake Mheshimiwa Amina Mollel.
Shida za wengine za kwako utaziona nyepesi. Umebarikiwa na una afya njema na yote yanawezekana ukiamini. Usihuzunike, usikate tamaa. Ukipambana iko siku utang'aa. You shine like a star, like a superstar. Can somebody, somebody imba I can, I must.
Mheshimiwa Amina Mollel ndiye mshindi wa tuzo ya mafanikio katika siasa kwa upande wa wanawake. Mchango wake umetambulika na taasisi ya Dr. Reginald.